Equatorial Guinea. Kichapo hicho ni hatari kwa wenyeji hao ambao sasa wanasubiri kuona iwapo watamaliza miongoni mwa tatu bora mechi za makundi zitakapomalizika leo ili wafuzu pia. Timu zitakazomaliza katika nafasi ya za tatu kwenye makundi yote sita kwa matokeo mazuri zitafuzu kwa raundi ya 16 bora. Equatorial Guinea wanaongoza kundi hilo kwa pointi 7 sawa na Nigeria walio katika nafasi ya pili, wakati Cote d'Ivoire wakimaliza katika nafasi ya tatu kwa pointi 3 pekee mbele ya Guinea Bissau walio mkiani bila pointi yoyote. Leo usiku itakuwa ni kati ya Namibia na Mali, Afrika Kusini na Tunisia, Tanzania na DR Congo na Zambia na timu ya Morocco. Jana usiku nao Algeria walibanduliwa na timu katika AFCON bila shaka baada ya kucharazwa bila shaka katika mechi yao ya jana. Timu zilizofuzu wengi wametolewa kama vile timu kubwa kubwa kama vile Ghana pamoja na timu ya Algeria. Bila shaka ni taarifa ambazo msikilizaji zinazidi kukuja tu zinapochipuka msikilizaji katika awamu hii ya kipindi cha Leo Magazetini. Kufikia hapa sina budi la kutamatisha awamu ya kwanza ya kipindi cha Dau la Iqra ikiwa ni Leo Magazetini. Msikilizaji, kumbuka tumekuandalia mengi katika awamu inayokuja msikilizaji kuhusiana na Dau la Iqra katika mada kuu. Tutakujuza tunazungumzia nini upate kupata fursa ya kuzungumza, kutoa maoni na kusema nasi. Kufikia hapa sina budi kutamatisha awamu ya leo na kuacha na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zidi kujumuika nasi.